Hamjambo na karibuni sana katika kipindi chetu cha kwanza, Don't Lose the Plot. Hiki ni kipindi kuhusu mashindano ya ukulima na tuna furaha sana kuwa wenyeji wenyu. Mimi naitwa Jack na mwenzangu hapa anaitwa Maggie.
Hamjamboni, karibuni sana na asante kuwasiliana nasi katika kipindi hiki. Hapa tuliposimama, hapa ndipo ukumbi wa mashindano. Ai Jack, mimi nimefurahia sana. Tutaona hawa wakulima kenye watafanya. Ai, sijui niimbe.
Ah, hapana, hapana, hapana. Ni mashindano ya ukulima, sio ya kuimba ama ya kucheza.
Najua, lakini Jack, unajiuliza wakulima hawa watapitia aje haya mashindano kuwa mbali na marafiki, kuwa mbali na unajua nyumbani mwao. Ai, sijui ingekuwa ni mimi, sijui ningefanyaje.
Inaweza kuwa ni changamoto kubwa sana, na hata mimi niko na hamu kubwa kuona ni vijana wangapi au ni vijana wa kutoka wapi ambao watahusika katika mashindano haya.
Kweli.
Na kweli wanaweza kuingia wakati wote sasa hivi, eh? Alafu nasikia utulivu ambao uko sahi ni kama utulivu kabla ya dhoruba.
Jack, wamefika.
Nini?
Ndio wale.
Ah, twende tukawasalimie. Hey, vipi? Wakulima wanne chipukizi kutoka Kenya na Tanzania wamechaguliwa kuweka ujuzi wao wa kilimo kwenye jaribio kuu. Lea ni mwanadada mfanyabiashara mwerevu mwenye miaka 28 kutoka Nyahururu. Lea anafanya biashara yake ya mitindo na mavazi, ni mama na anashughulikia shamba. Je, ufanyaji kazi mchanganyiko na akili ya kibiashara vitamtosha kunyakua taji? Issah ni hasla mwenye miaka 26, mkulima kutoka Meru, Arusha. Hakuna shaka kuwa jamaa huyu anajua pitapita zake shambani. Amekuwa akifanya kazi kwenye shamba lao la familia huko Arusha. Je, ataweza kumudu biashara mamboleo, biashara kilimo kwa haraka, au uraibu wake wa kamari utamvuruga kutofanikisha lengo lake? Winrose ni mkimya mwenye miaka 24 kutoka Meru, Arusha. Usihadaike na ukimya wa Winrose kuwa unyonge. Huyu msichana ana nguvu ya kustahimili na lengo. Lakini je, atakuwa na ushindani wa kutosha kupambana hadi mwisho? Kenneth, mwanafunzi, licha ya kuwa ni mdogo hapa, hakuna kupinga kuwa huyu kijana wa miaka 19 ni shujaa kielimu na amejaa mawazo bunifu na matumaini. Je, hekima na mkweli kifikira vitatosha kuwashinda wakulima wazoefu zaidi? Kwenye miezi 9 zijazo, hawa wanne watapambana vilivyo katika shindano kali maishani mwao. Kila mkulima atapewa ekari moja ya shamba kuliita lake. Wana miezi 9 kufanikisha shughuli zote shambani, na pengine mkulima atakayefaidika zaidi na shamba endelevu atatoka na tuzo kubwa. Cha kupoteza na cha kushinda ni muhimu. Saa inakwenda mbio tayari. Nani atakuwa mkulima shujaa?
Hamjambo wakulima, karibuni sana. Na nadhani napaswa kusema karibuni nyumbani. Hii itakuwa shamba yenu kwa muda wa miezi 9 ijayo. Hapa ndio mtapika, ndio mtakuwa mnaishi, mnawasiliana. Na baada ya muda mfupi mtapata nyinyi ni kama familia, si ndio? Lakini mkumbuke, mnapokanyaga kwenye shamba lazima mkumbuke haya ni mashindano. Na kwa kila shindano kuna mshindi mmoja.
Kweli kabisa. Masharti ni rahisi sana. Kitu cha kwanza, usidanganye. Na cha pili, heshimu mali ya mwenzako kwa wakati wowote uko kwenye mashindano. Iwapo tutagundua ya kwamba umetumia njia ya mkato ama umeharibu mali ya mwenzako, tutakuamrisha utoke kwenye mashindano na kufungasha mizigo yako na kuondoka kwenye nyumba. Mashindano haya ni ya uwazi, ndio sababu kila mmoja wenu amechaguliwa kushiriki. Iwapo una swali lolote wakati wa mashindano, tafadhali tuulize na tutaita wataalam kuja kuwasaidia. Kumbuka ya kwamba ufanye bidii kwa wakati wowote, na haya mashindano ni ya kujifunza kuhusu ukulima. Kwa hivyo tujifunze pamoja.
Ndio. Haya, kabla tuwaruhusu muingie ndani mtulie, mnahitajika kuchagua ekari zenyu za shamba. Haya, mashamba ni 4 na kila shamba ni ekari 1. Na tulionea ni sawa kutumia njia ya bahati nasibu kuchagua haya mashamba. Katika begi hili langu niko na shati 4 na kila shati ina rangi tofauti. Rangi utakayoichagua ndio itawakilisha shamba utakalotumia kwa mashindano haya. Haya, so haya basi tuyafungue.
Najua kwamba mmechoka kutokana na safari na labda mngependa kuangalia mahali penyu pa kulala. Tutaruhusu mfanye hivyo. Lakini kesho saa 1 asubuhi tutakuwa hapa kuwapatia habari kemkem kuhusu mambo ambayo yatakuja wiki ijayo. Sawa? Kwa hivyo mnaruhusiwa kwenda kuangalia.
Jack, unaonaje? Tuko na mashujaa wa kilimo au sio?
Napenda vile wako. Manake kila mtu ametoka kutoka sehemu tofauti tofauti.
Ndio.
Nafikiri hiyo itachangamsha mchezo. Pia kwa wiki zijazo tutakuwa na wataalam ambao watakuja kuwazungumzia kuhusu kuanzisha shamba, kutengeneza zizi la ng'ombe, kutengeneza bajeti mzuri na kutafuta soko ya mazao yao. Mimi niko tayari kwa Somo Kilimo.
Ati?
Somo Kilimo, yani masomo na kilimo.
Ah, somo kilimo. Haya. Haya mtazamaji, umeyasikia hayo na natumai uko tayari kujua mengi kuhusu ukulima kutoka kwa wataalamu wetu.
Unajua nini? Naona ni vizuri sisi tuondoke, tuwaache wakulima wakae chini, wajuane.
Ndio.
Alafu tutarudi baadaye tuanzishe sherehe.
Jack.
Tutarudi baadaye alafu tutaanzisha mashindano haya. Asanteni.
Issah, hiyo ndio yako.
Rangi ni nzuri lakini ni kubwa.
Na wengi wao waliyapenda mavazi tuliyowapa.
Very nice. Now I'm a farmer.
Niko poa, niko poa sana. Yeah, hii inafaa kabisa kwa kazi za shamba.
Hata hivyo, wengine wao hawakuyafurahia.
Seriously?
Licha ya hayo, walienda kuyakagua ekari zao za shamba wakilinganisha na rangi ya fulana waliovaa. Wamekagua mashamba yao kuweza kuwasaidia kuamua ni nini cha kuweka kwenye orodha yao na hapo kesho waziwasilishe.
Na hapa ndipo tunafikia mwisho wa siku ya kwanza shambani na wakulima wetu wanne wenye matumaini. Kama wangejua patashika na changamoto inawasubiri, ha! Hata hivyo, wanaonekana wachangamfu tayari kwa yanayokuja. Na pia wanaonekana kuelewana kati yao. Natumai itaendelea hivi. Usiku mwema, wakulima wachanga. Wacha mashindano yaanze.
Je, wewe una matamanio ya kuwa mkulima barubaru na unataka habari zaidi? Tembelea tovuti letu www.don'tlosetheplot.tv ambapo utapata vidokezi vya kilimo, Bajeti ya mara kwa mara na ufuatilie safari ya washindani wetu. Unaweza pia kutufata kupitia Facebook na Twitter.
Ni asubuhi ya kwanza katika shamba na wakulima wetu wamerauka na wanahangaika wakijaribu kukamilisha orodha zao. Wakulima, habari ya asubuhi. Natumai mlikuwa na usiku njema, kwani leo tutaanza mashindano yetu. Na kabla hatujaanza, tungetaka kujua ni nini mnataka kufanya haswa katika ardhi zenyu. Na Jack atafanya hiyo kazi ya kuchagua. Natumai imeandika chini.
Ehe, hebu tuone. Aha. Nzuri sana. Okay. Asante sana. Issah. Asante sana. Naona kuna mawazo tofauti nzuri nzuri hapa katika hiki kikundi. Na hivyo ni vizuri. Lakini na swali moja. Hivi leo tukiamua ya kwamba tunaenda kuwaletea kila kitu ambacho mmeandika katika orodha hii, mnafikiri mko tayari kuanza upanzi? Mko tayari? Mna hakika? Hivyo kuna mtu yeyote ambaye ana swali lolote ama tashwishi ama shida yote ambayo amepata kuona hadi sasa? Yes, Ken, sema.
Ninawaka kwamba kama nitaweza pata mazao mazuri katika shamba langu, ama kuna uwezekano wa wataalamu kuzungumzia swala kama hilo.
Oho, kwa hivyo huna uhakika kama zitafanya vizuri ama zitadhoofika. Aha.
Jack, naona bado wakulima wetu hawako tayari. Hawako tayari kwa ukulima. Na ndiposa nimewaletea mgeni. Haya, mgeni huyu atakuja aeleze venye ataweza kuwasaidia. Haya, Kimathi.
Karibu sana.
Asante, asante sana. Kwa majina kama vile Maggie ambavyo amevyosema, mimi ni Kimathi kutoka Masiko. Na mimi nitakuwa nanyi kwa kipindi hiki chote hadi mwisho wa kipindi hichi nikiwapatia mawaidha kuhusu matumizi ya fedha na bajeti yenu ambayo yote ambayo na makadirio ya bajeti ambayo mtatengeneza. Na la kwanza la kujua juu ya bajeti ama makadirio ya bajeti yoyote ambayo unafanya, kwanza ni kujua kwa hakika fedha ambazo unazotarajia baada ya msimu wa ukulima ambao wote ukimalizia. Kwa hivyo mapato ambayo yale unatarajia kupata baada ya msimu wa ukulima uweze kukadiria hayo. Lazima uweze pia kukadiria matumizi ya fedha ambazo utahizohitaji ili kupe mapato ambayo yale unatarajia mwisho wa msimu ambao utakaojiri. Okay. Kwa hivyo hilo ni jambo muhimu sana ambalo lazima sisi wenyewe kama wakulima shupavu tuweze kujua mwanzoni, kutoka mwanzo. Kuna mtu yote ana swali lolote? Bas, naonekana kwamba jambo hili ni muhimu sana kwa kila mtu binafsi. Kwa hivyo vile nataka tupange ni kila mtu aende kwa shamba lake, alafu mimi nitakuja kwenyu tuweze kukadiria na kutengeneza bajeti pamoja, kila mtu kivyake. Asanteni. Yeah, right.
Yeah, vizuri sana. Kwenye timu ya kijani tuna Leah mwenye nyanya, viazi, karoti, uyoga na sungura. Kwenye timu ya samawati kuna Winrose mwenye viazi, maboga, managu, kuku wa mayai na kuku wa nyama. Kwenye timu ya njano tuna Kenneth mwenye mahindi, managu, kabeji, vitunguu, spinach au michicha na sukuma wiki. Kwenye timu ya kijivu tuna Issah akiwa na kuku wa mayai, kuku wa nyama, mahindi mabichi, tango, spinach, sukuma wiki, karoti na viazi mbatata. Uweledi wako katika kilimo iko vipi? Unaweza kutabiri nani atakaibuka na ushindi?
Kuna mambo ambayo ungependa tuzungumze kuhusu bajeti yako na makadirio ya bajeti yako?
Ndio. Kwanza nilikuwa nataka unisaidie ni namna gani ya kupanga budget ya kitu ambacho naenda kukifanya.
Okay. Na kitu gani ambacho haswa unataka kufanya kwa ukulima huu?
Nilikuwa nataka nilime butternuts.
Butternut.
Yes.
Aha. Na butternut peke yake?
Hapana.
Aha.
Na nightshade.
Nightshade.
Eh.
Aha. Na umekadiria bei ya butternut kwenye?
Bado sijakadiria.
Hivyo, kabla ya kuamua kuhusu matango au butternut, unahitaji kuorodhesha gharama. Jumlisha hivi vyote ili kupata jumla ya gharama ya kukuza matango au butternuts. Na sasa ni vyema kujua ni kiasi gani unatarajia kupata, kiasi gani cha matango unatarajia kuvuna na kiasi gani yatauzika sokoni. Kisha toa gharama kutoka kwenye mapato uliyopata kuhakikisha una faida.
Kuna swali lingine ambalo unalo?
Kwa hiyo sasa unanishauri kabla ya kufanya chochote nitengeneze budget kwanza ya kujua bei kwamba vijana watakaofanya kazi watafanya kwa shilingi ngapi.
Sawa sawa.
Sawa.
Kuna jambo lingine lolote?
Nimekuelewa.
Asante.
Nitalifanyia kazi.
Nashukuru. Mimi nitakuwa hapa, nitakusaidia wakati huo wote.
Sawa sawa.
Nashukuru, asante sana.
Asante sana.
Wazo la kutafiti sana na kupanga bajeti linaonekana kuwa ni kitu kipya kwa mkulima wetu mchanga kutoka Tanzania. Sijui ni vipi anavyofanya mpangilio wa shamba lake huko nyumbani.
Mama yangu ndo mwalimu wangu, ananifundisha kulisha ng'ombe, ananifundisha kilimo, na huku kwetu tunalima mazao ya kawaida kama mahindi, maharage na ndizi pamoja na kahawa.
Ni nafasi ya Lea sasa. Huyu ni dada mfanyabiashara wetu mwenyeji. Kwa sasa tayari ana uzoefu kidogo wa kuendesha biashara ndogo.
Nimekuwa nikifanya biashara kwa muda na najua kilimo ni kama tu biashara kawaida. Kwa hivyo ndipo niko na manufaa kwangu. So ni kama itakuwa ngumu.
Hivyo natumai hili litampa kipaumbele wakati atakapofika upande wa shindano la pesa.
Jana nilikutana na mkulima, alikuwa ananieleza kuhusu viazi na vile mbegu zinatoka, vile nitaweza kununua, na alikuwa ananiambia kwa nusu ekari anaweza niuzia na 15,000.
Okay. Kwa kifupi unasema kwamba unataka kufanya ukulima wa viazi kwa nusu eka. Kwa makadirio yako hiyo itakugharimu pesa karibu 15,000.
15,000 kwa mbegu peke yake.
Kwa mbegu peke yake. Na kama unavyojua hiyo ni pesa nyingi sana. Umefikiria kuhusu mahali ambako pesa hizo ama fedha hizo zitakapotoka?
Nilikuwa nafikiria kuchukua mkopo.
Kutoka wapi?
Naweza jaribu marafiki, kwa chama ama benki.
Umefikiria haswa juu ya kupata mikopo kutoka shirika la kupeana mikopo au benki yoyote?
Kuna vile benki mimi huogopa, lakini nilikuwa nataka kujua zaidi.
Watu wengi sana hawajaelewa vile mashirika ya pesa ama mashirika ya fedha ama ya kupeana mikopo vile yanavyoambatanisha mambo yao. Na ni muhimu uweze kuelewa mambo kadhaa ambayo lazima itabidi uelewe kabla hujaamua benki gani ama shirika gani utakaloenda kupokea mkopo wako.
Kuna vitu vya muhimu vya kuangalia unapochagua mkopo. Kwanza, umaarufu na hadhi ya taasisi unalolikabili. Uliza kwa watu. Pili, je, linaendana na mahitaji yako? Kwa mfano, benki zenye akaunti maalum za kuendana na mahitaji kama ya wanawake, wakulima, biashara ndogondogo na mambo kama hayo. Taasisi hizi zitaweza kukuelewa vyema na kufanikisha mahitaji yako. Tatu, mara tu unapopata benki nzuri kwa ajili yako, tafiti masharti ya mkopo. Mabenki mengi na SACCOs ama mashirika ya akiba yatataka kuhakikisha uko salama kupewa mkopo. Hivyo, watataka kuona kumbukumbu zako za shamba, taarifa za benki na makundi ama SACCOs watahitaji kuona kiwango chako cha uchangaji ama kuweka akiba. Kuna baadhi ya benki watahitaji thamana. Hiki ni kitu unachomiliki au cha thamani kwako ambacho benki itashikilia kuhakikisha unalipa mkopo wako. Kwa mfano, hati ya kumiliki shamba. Hakikisha unauliza kujua gharama zote fiche kuhusu huo mkopo ili usishangae baadaye. Kwa mfano, Utalipishwa zaidi kama utalipa mkopo wako kimapema? Unahitaji kujua kiwango cha riba unacholipishwa na benki ili kukupa mkopo. Na mwisho, ratiba. Kwanza, itachukua muda gani kupokea mkopo wako? Na pili, wakati gani ama namna gani unatakiwa kulipa mkopo? Je, ni ratiba ya mwezi au kwa wiki? Na je, unaweza kutumia simu yako ya mkononi kulipa mkopo wako?
Sophie anatoka Cropnut. Cropnut hutembelea shamba kupima udongo na wiki moja baadaye wanakutumia majibu. Hii huwasaidia wakulima kuona ni masahihisho gani wanahitaji kuhakikisha mavuno ya kufana. Wiki iliyopita alichukua sampuli kutoka ekari zote 4. Leo analeta majibu.
Na labda matokeo yatakuwa mazuri. Manake itakuwa ni muhimu sana kwa wakulima kujua ni nini haswa wanaweza kupanda na kufanya vizuri sana katika shamba lao.
Sophie amefika na alikuwa na shauku kueleza kipimo kilivyoonyesha kwa wakulima wetu, na ameamua kutembelea kila mkulima kwenye ekari yake na kutoa majibu. Ameanza na Issah.
Sophie, na nikikuuliza, kuna muhimu gani Issah kujua matokeo ya udongo wake?
Ni vizuri kwa sababu ako na faida nyingi sana. Kuona matokeo yake itamwezesha kujua ni mmea gani inayoweza kufanya vizuri kwa shamba lake. Anapoenda kununua mbolea, atanunua ambayo zinafaa, zile tumemwambia ndizo zinatakikana kwa udongo wake. Hiyo itamuokolea pesa nyingi na muda, kwa sababu haendi kuulizia tu. Akifanya vile tumemwambia, atajua vizuri sana, anatarajia mazao mzuri na pesa nyingi mfukoni.
Kwa hivyo, inaonekana ni hatua muhimu sana kwa kila mkulima kufanya kabla ya kupanda.
Ndio.
Na ni vizuri pia itasaidia wakulima wetu wasiwe na masikitiko mingi.
Ndio. Kama sisi daktari wa udongo hatupatii mkulima tu matatizo, bali tunampatia suluhisho ambazo zitadumu. Na unaweza pata hii yote kwenye simu yako ya rununu.
Hey, Sophie, shamba ziko vipi?
Ziko sawa. Tuko na matarajio mengi sana.
Haya, sawa. Hebu nikuulize. Unajua wakulima wengi sahii wanajaribu kufanya makadirio ya kifedha na huduma kama hii sijui kama wataweza ama itakuwa vipi. Unaona ni muhimu sana kufanya uchunguzaji wa udongo?
Ni muhimu sana. Kwa sababu mkulima hatakuwa anafanya kitu tu ambayo hajui, bali atakuwa anajua hii ndio natakana udongo wangu. Kwa hivyo akienda kununua mbolea, atanunua mbolea ambayo inatakikana kwa shamba yake. Akifuata maagizo yetu, atakuwa na mazao mzuri na pesa mingi mfukoni.
Sawa. Hebu nikuulize, mimi kama mkulima nikitaka kuwasiliana na nyinyi ili muje mnifanyie uchunguzi wa udongo, nitawasiliana na nyinyi vipi, kwa njia gani?
Ni rahisi sana. Sisi tuko na wawakilishi katika Kenya yote. Utatuandikia barua pepe katika support@cropnut.com na tutawasiliana na wewe tukueleze ni mwakilishi mgani wa daktari udongo ako karibu na wewe na atakuhudumia.
Asante sana Sophie. Nina hakika kwamba wakulima wetu bado wana maswali mengi wanataka kuuliza, kwa hivyo nitakuacha uende uzungumze nao.
Asante.
Asante sana.
Thank you.
Hey Jack, wacha nikubali. Mimi sikuwa najua kwamba unaweza pima udongo wako kwa njia hii. Nawe je?
Hata mimi sikuwa najua kwamba unaweza pata huduma kama hizi. Yaani inaonekana ni kama faida kubwa sana. Huwezi kujua rutuba ya udongo wako kwa kuangalia tu. Unajua Cropnuts ni kama watabiri wa udongo.
Kabisa.
Napenda wazo hilo sana.
Oh, hata naona leo anachana na nani? Wacha niende nione kenye anafikiria.
Haya, sawa. Haya, baadaye.
Haya. Mambo Lea.
Poa sana.
Sophie amekuambia nini kuhusu udongo wako?
Amenisaidia sana na nimefurahi vile tumefanya hicho kipimo, kwa sababu singejua kama kungekuwa na tatizo lolote kwenye udongo wangu.
Moja wa hizo tatizo ni gani?
Kuna nematode na amenionyesha pia penye naweza pata hizo vifaa na wapi naweza nunua. Hata amenionyesha katika hii map kwenye naweza zipata.
Lea amevutiwa kama mimi na rasilimali iliyoko kwenye simu.
Haya basi,
Tumemwacha Sophie wakizungumza na Winrose na Kenneth. Kwa kweli tumekuwa na siku njema. Asanteni sana kuungana nasi.
Lakini kabla sisi kuondoka, niko na wazo moja nzuri sana. Naona itakuwa ni jambo la maana kila mmoja wetu akichagua rangi, alafu atakuwa shabiki kwa hiyo rangi hadi mwisho wa kipindi. Unaona vipi hapo?
Rahisi. Tayari niko na mshindi mawazoni.
Niambie nani? Niambie.
Mimi sikuambii.
Niambie, ndio sababu sitaki uanze kubadilisha mawazo yako ama nia yako kipindi kio katikati. Hapana. Niambie.
Haya basi. Haya basi nawe.
Siwezi kuambia.
Lazima.
Siwezi kuambia mimi. Hapana, siwezi kuambia. Kwa nini nikwambie? Kwa nini nikwambie? Nikwambie kwa nini? Itakuwa ni kama siri, ni kama hapana, ni kama kuficha.